Asante sana katibu wetu wa Immigration na Citizen Services Daktari Belio Kipsang, tumpigie makofi. Asante sana. Wengi sisi tunamjua, ama iko mtu amekuwa naye hapa hii miaka yote na ananyorosha hii kitu sawa sawa. Tumpigie tena. Asante sana sana. Kwa ruhusa yako mgeni wetu wa heshima, tuingie kipindi hiki, na hiki kipindi ni ya ndugu zetu hawa maofisa wenzetu ambao wanashikilia sehemu muhimu katika mashinani, na kwa sababu umekuja na muundo mpya hii ya bottom up. Wengine walikuwa nafikiri bottom up ni economy peke yake, nazungusha sisi na mambo mingi, hata usalama bottom up. Kwani usalama unaanza wapi? Hapa hapa chini. Na waziri akakaa chini akaangalia akasema bottom up pamoja na usalama na huduma kwa wananchi. Kwa hivyo hebu tumpigie makofi tena, kwa sababu haijafanyika ama ilifanyika? Ilifanyika. Basi sasa nitaalika baadhi ya viongozi ambao wataongea kwa niaba ya cadres fulani, na nitaanza na assistant chief wetu wa Huruma, Jennifer Rono, na kama kuna hiyo kipaza sauti ni sawa, ama uje hapa. Alafu afuatwe na Chief Olenguse Bitok, kuwa hapa karibu. Alafu OCS Ziwa wakaekae hapa karibu karibu, viti iwekwe hapa. Haya, tuendelee Jennifer. Na kuja tu hapa, naona iko na kelele mingi. Wale wengine watafutiwe viti hapa, kujeni mkae hapa. Wale nimetaja wakuje hapa. Endelea.
Mgeni wetu wa heshima, Waziri wa Usalama, Mheshimiwa Murkomen Onesmus, itifaki zote ikizingatiwa, mabibi na mabwana. Ninaitwa Jennifer Rono, Assistant Chief wa Huruma, ambapo tuko kwa sahi. Ninawakaribisha nyote, karibuni. Mheshimiwa, hata kama mumetangulia kusema kwamba kuna mambo ambayo mumeambiwa katika jukwaa la usalama huko kwingine, ninaomba radhi kama ninaweza nikayarudia, kwa sababu isisemekane kwamba hatukusema tukiwa Uasin Gishu. Asante. Sisi pia kama Uasin Gishu Assistant Chiefs, tumesoma kama chiefs na assistant chiefs, na bado tunahitaji pia hizo promotions to be assistant county commissioners. Tungefurahia sana kwa sababu vile mnaelewa, chiefs na assistant chiefs ni watu wa nyumbani. Tunataka kujua Keiyo pia inakaa namna gani, Nairobi iko namna gani. Tunataka kutembea. La pili, operationalization of gazetted units. Tuko na units vile mumetaja ambazo kwa sahihi bado ni dormant. Tungependelea sana kama inaweza ikafanywa ifanye kazi ndio itupunguzie kazi pia. Nikipeana mfano hapa kwetu Huruma sublocation peke yake niko na population ya over 50,000 as a sublocation. Na kwa gazetted units Inafaa ikuwe na chiefs watatu na additional sublocations 5. Kwa hivyo unaona mzigo ambao ninabeba. Tutashukuru sana kama inaweza ikaharakishwa. Halafu wengi wetu hatujapata hiyo opportunity ya kwenda APTC na hizi short courses. So tunajaribu sana, hata kama ukiona salute kidogo, lakini tunajaribu. Na hata hizo uniform kama sio ya kuombaomba, tuletewe kwa zitufikie, tusiwe tunaenda tena Nairobi kuzilete, given that hata Nairobi tunaweza tukapotea, tujui tuende shimo gani. Asante. Jambo nyingine ni mambo ya wazee wa mitaa. Tunafanya kazi na wazee wa mitaa na wanafanya kazi nzuri kutupa ujumbe nini inafanyika vijijini, na tungeomba sana kama hawa wazee wa mitaa wanaweza wakapewa ile hela kidogo tu ya kusema asante as a token or remuneration. Asante, tutashukuru. Halafu kuna acting allowance, kama mnaweza mkaconsider kwamba wakati mwingine chiefs and assistant chiefs wana act on capacity of somebody else, na wakati sio hata wakati mwingi kabisa hakunanga ile token ama pesa ya kuact on behalf of. So tunashukuru sana kama mta consider hilo. La mwisho, sisi machiefs ambao tuko eneo hili la town, hii ni city, ni jiji, kwa hivyo iko na changamoto zake mingi. Na kati ya hizo changamoto, na ni changamoto pia ya kiusalama, kuna hao familia za street families. Kwa sababu county wako hapa, ninaomba kama, because it is becoming a security threat, ninaomba kama tunaweza tukawatafutia lasting solution to curb the influx. Thank you very much. God bless you.
Asante sana, tumpigie Jennifer makofi, Assistant Chief ya Huruma Turbo Sub County. Tutapatia nafasi chief, alafu kama kuna kitu yote inahusiana na chief, nafasi moja ama mbili ya kusindikiza, sio ya kurudia, ya kusindikiza. Kama kuna kitu mpya utaweka. Chief, njoo. Tumpigie Chief Olenguse makofi.
Mheshimiwa Waziri wetu, katibu wetu, DIG, RC wetu, RC huyu wetu waziri, tuko na jina lake la utani Rift Valley, tunamuita baba, sio baba, tunamuitanga baba. Sababu ya sisi kumuita baba ni kwa sababu hakuna mahali ajui hapa Rift Valley. Anajua kila location na kila sub location. Mheshimiwa Waziri, pia ningependa kutambua County Commissioner wetu ambaye yuko pamoja nasi, na pia sisi tuna jina la utani lake tunamuita Kaka. Kaka tuko pamoja naye kwa kazi nyingi. Mheshimiwa Waziri, ulikuwa unaongea, kuna jambo nilisema haukusikia, kwamba RC huyu wetu tunamuita baba na tunampenda sana. Mheshimiwa Waziri, sikuwa najua unajua Kiswahili. Sababu ya mimi kusema haujui Kiswahili ni hadithi ndogo. Nilikuwa nikikufuatilia sana wakati ulikuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge letu la Seneti. Siku moja ukawa na mkutano katika Bomas, lakini nilipata magwiji wawili wa lugha. Tulikuwa na Profesa Palamagamba Kabudi ambaye alikuwa waziri wa kigeni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akaongea Kiswahili chake, akatufunza Kiswahili, na Kiswahili hicho tulifunzwa mengi. Lakini ulipochukua usukani, nataka nikushukuru. Ulianza kwanza kwa kushika mikrofoni juu kwa mkono wa kulia, ukarudi ukashika kwa mkono wa kushoto. Wakati umeshika kwa mkono wa kushoto, mkono wa kulia umeweka kwa mfuko. Lakini ulitoa kimombo, uliongea Kiingereza bila kuhusisha Kiswahili hata. Na nadhani Profesa Palamagamba Kabudi mahali alipo bado anapitia daftari akitafuta Kiingereza hicho ulichoongea. Mheshimiwa Waziri, nataka kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukupa nafasi hii ya kuwa waziri wa usalama wa ndani. Lakini ulipopewa nafasi hiyo nilishindwa, sasa mheshimiwa ataongea lugha gani? Kwa sababu boma hili letu ni boma la Kiswahili. Lakini nataka nikushukuru kwa sababu ulipoingia ukawa pia gwiji wa Kiswahili. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, tuna furaha isiyo na kifani kwa jukwaa hili la usalama, na nataka kukuhakikishia kwamba matunda yake ni mazuri. Waziri wetu, tangu utembee, ulipoenda pwani uliongea na matunda yake tunayatazama, na hujachoka kutenda kazi pamoja nasi. Sisi ni kukuombea Mwenyezi Mungu, kwa sababu jambo hili lilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Uliwaza na Mungu akakuongoza, matunda yake yatapatikana. So kujitambulisha, mimi naitwa Senior Chief Samuel Bitok. Mimi ni chief wa location inayoitwa Olenguse ambalo liko upande wa Kesses. Mimi ni chief na mimi ni assistant chief. Sina assistant chief hata mimi najiitanga man solo. Kwa hivyo ukifika Nairobi, mheshimiwa, vile madam amesema, kalamu yako itembee kidogo. Mheshimiwa, tuna maombi kwamba kwa mambo ya usalama sisi tukiwa Uasin Gishu tuko shwari. Yale madogo uliona, hiyo ni kidogo, vile RC amesema utatuachia. Tuna changamoto chache. Kwanza, sisi tukiwa wafanyikazi wa ngao hufanya kazi masaa 24. Mheshimiwa, tunakuomba utakapofika Nairobi tuangalilie extraneous allowance. Hatulalangi. Angalia kama mimi man solo, hakuna wakati hata napata nafasi ya kuongea na watoto. Mpaka watoto wanauliza, baba ulienda wapi? Ambia niko nachapa kazi asubuhi saa 6 jioni mpaka usiku afande. So ukifika kule angalia extraneous allowance na Mungu akuongoze upate gala ambalo litatusaidia. La pili, mheshimiwa, ni bima hili letu la kitaifa halituchukulii kwa masaa 24. Ichukua masaa 22, na tungekuomba utakapofika Nairobi utengeneze iwe kwamba hii insurance ya risk ikave 24 hours, isikave 12 hours, kwa sababu sana sana tukienda sisi tupate ajali wakati wa usiku tukiwa ngao, huwa wanatu challenge kwa mbona mmefanya kazi mpaka usiku, na hapa sisi tuwafanya kazi masaa mangapi? 24. So tungeomba pia hiyo risk allowance, risk insurance ipate kutuangalia kwa masaa 24. Jambo lingine ni kwamba wakati serikali iliyopita ilitoa askari wa utawala inayoongozwa na ndugu wetu Masengeli, tunakupenda sana Masengeli, saluti niliyo naye nilipata kutoka huko, tulibaki kipweke, na hiyo pia ikatutoa uchi. Tuko hatarini sana mheshimiwa. Tungekuomba vile ulivyosema tutumiwe hawa ngapu wafike ili tupate kufanya kazi pamoja nao. Jambo lingine ambalo niko na nataka nikushukuru, umepea promotion ACCs. Mimi nataka niseme asante. 300 wenye wamebaki, I think by next month hiyo utakuwa umemaliza. Na hiyo ni mass. Ningeomba pia baada ya kumaliza wao, si hata sisi tuingie kwenye mkondo tukiwa machifu na ma assistant chief, tupewe pia hiyo mass promotion ili ipate kutusaidia Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kulingana na masharti yetu ya kikazi Ni kwamba mtu hawezi kuenda hatua nyingine bila kupitia mikononi mwa Masengeli. Hapa ni asilimia 90 hawajapitia mkono ya Masengeli. Kwa hivyo inamaanisha wamekwazwa na kuna uwezekano wa wao kukaa hapo muda mrefu. Asante sana, ukifika Nonda angalia, na jambo hilo najua ishafika na utamaliza. Kuna wale pia walioumia, Mheshimiwa Waziri. Nataka nikuchekeshe kidogo. Juzi umetukalia kabisa kwa pombe. Na tulisikia vile umesema hapo, unasikia hata sisi tumesikia. Tutakaza. Lakini unajua mbinu inaenda ikibadilika mheshimiwa. Vile teknolojia inaenda, hata teknolojia ya pombe inaenda ikibadilika. Siku moja zamani tulikuwa tunajua chang'aa inachemshwa kwa mtungi. Mtungi alafu zingine mbili zinawekwa juu. Lakini siku hizi inatengenezwa kwa mtungi, lakini hiyo mtungi inavalishwa, wao wenyewe kule wanaita baika. Baika. Wanatoboa mtungi chini, alafu wanaweka sufuria chini yake. Alafu wanakutanisha sufuria na mtungi. Kwa nini wakafanya hivyo? Ni kwa sababu sisi tumekuwa kali sana. Na hii mtungi kushika moto itachukua muda, OCS na chief atafika. So ndio iwe faster waweka aluminium hii mtungi. Siku moja sisi tukaenda hatujui. Mheshimiwa, tukatoa hiyo pombe ikiwa inachemka, na kumbe ile saruji waliweka, saruji haiwezi kanisa sufuria na hii. Mimi ilinichoma, kangara ilimwagika moto kwa gumboot. Sasa mwenzangu tulikuwa na yeye akataka kufuruta na kama wewe utatoa mkono mguu wangu wote. Lakini mheshimiwa, tulikata na tukatoka. Lakini tulienda kavu, kakaa na kuvaa slippers muda mrefu, hatukuona lolote. Tungaomba mheshimiwa, unapofika Nairobi, wengi wetu wameumia hapa sana. Kuna mmoja aliyekatwa kule Kaptagat, alipofika kutaka kufuatilia hiyo maneno, akaambiwa wewe mbona ukaenda peke yako? Lakini lingine anatokea dharura ambayo itabidi uende peke yako. So wacha tuangaliwe mheshimiwa kwamba mtu akiumia kazini apate